Utakuwaje waziri wa mifugo katika nchi ambayo hawali hata nyama inayozalishwa na mifugo yao? Utakuwaje waziri wa mifugo? Si bora ufukuzwe tu. Utakuwaje waziri? Watu hawali mifugo ya nchi yao. Nchi ina mifugo mpaka haina mahala pa kuiweka, lakini watu hawali mifugo yao, wala wanunui mifugo yao, wala hawaitumii mifugo yao, wala mifugo yao hawanufaiki nayo. Watu wananufaika wa nchi nyingine na mifugo iliyozalishwa na Watanzania. Watanzania wamehangaika kuchunga mifugo hii, wamehangaika usiku na mchana kuchunga mifugo hii. Wamezalisha kwenye ardhi yao, wamesacrifice, wakaiacha hiyo ardhi kwa ajili ya mifugo, wakaiacha kwa ajili ya matumizi ya mifugo. Mwisho wa siku, anayenufaika na mifugo hiyo sio Mtanzania. Atakayepata ajira viwandani sio Mtanzania, ni viwanda vya nchi nyingine. Watakaoajiriwa na kufanya kazi kwenye viwanda hiyo sio Watanzania. Watakaoenda kuuza nyama hii nchi zingine za kimataifa sio Watanzania. Watakaopata fedha za kigeni sio Watanzania. Watakaopata uchumi ndani ya nchi yao sio Watanzania, licha ya kwamba Watanzania ndio wenye mifugo hiyo. Tukasema ni lazima tuchukue hatua bila kuogopa, bila kuyumba wala kubabaika katika maamuzi yetu. Na ndio maana sasa hivi mnasikia kuna operation za Gamba, kuna operation za Ngara, kila siku doria na operation. Na watu wengine walikebei sana juu ya operation hizo, lakini hawakujua ya kwamba hakuna mahala popote ambapo nchi isiyosimamia sheria wawekezaji wanaweza kuja. Sasa kama mwekezaji yuko hapa anajenga kiwanda kikubwa kama hiki, alafu mwisho wa siku nyama zinatoka nchi zingine hazijakaguliwa, hazina viwango, zinauzwa bei shilingi 1000, yeye anauza 5000 hapa, nani atanunua? Na yeye hawezi kujenga kiwanda. Sasa hivi mnaona haya kwa sababu wameona wawekezaji kwamba hatua kali tunazichukua. Hakuna mtu anaichezea sasa hivi. Tanzania imeheshimika, zile dharau zilizokuwepo zimetoweka. Na mimi niendelee kuhakikishia wawekezaji kwamba mko salama. Maadamu Mheshimiwa Rais amenipa dhamana hii ya kuwa kwenye wizara hii, nataka niwahakikishie usalama. Serikali ya awamu ya 5 haitasinzia, haitalala, iko kazini kuhakikisha kwamba inawalinda watu wake. Kwanza tunawalinda wafugaji. Wafugaji hawana soko, wanateseka huku na kule, soko lilishavamiwa. Tunataka hata kama ni wenzetu wanakuja hapa kufanya biashara ya mazao ya mifugo, waje kwa utaratibu uliokubalika, waombe vibali, wakate leseni, walipie ushuru. Wakifanya hivyo hawataathiri uwekezaji hapa nchini, kwa sababu wote watakuwa sawa, watauza kwa bei iliyo sawa, usawa utakuwepo. Lakini sasa ilivyokuwa, kiwanda hiki msingekiona. Watu wengi wanaulizana, viwanda vyetu viko wapi? Nani kaviua? Hawajui. Sababu kubwa ndiyo hii kwamba kulikuwa hakuna ulinzi wenyewe. Sasa hivi mko na uhakika kwamba mazao yetu yataendelea kulindwa. Mnakiona kiwanda hivi leo kinajengwa hapa Ruvu, chenye uwezo mkubwa kabisa kinajengwa. Viwanda vingi vitaendelea kuja. Kiwanda hiki tunakipata kiwanda kilicho bora, kinajengwa kingine kiwanda cha mifugo hapa hapa Ruvu, ambacho kitakuwa ushirikiano baina ya shirika la NARCO kutoka Tanzania na shirika la Nekai kutoka Misri. Zaidi chenyewe kwenye uzalishaji wa ngozi, wa mazao ya ngozi. Ng'ombe anaingia asubuhi, jioni unaenda kukinga kiatu unaondoka nacho. Mambo yanafanyikia hapa hapa. Lakini mnada wa pwani na mnada wa Pugu na uhamisha kutoa Pugu na uleta hapa Ruvu. Kwa hiyo Tan Choice, ng'ombe mtachukulia hapa mnadani, mnada wa kimataifa hapa hapa ambao utakuwa ni international. Sasa sio mnada wa upili tena, utakuwa ni international livestock market wa Tanzania, utakuwa hapa hapa. Kwa hiyo ni mifugo mtachukua hapa na kuleta kiwandani kuja kuchinja, tunawasogezea mnada hapa hapa. Lakini kama ambavyo wamezungumza wengine kwamba fursa zipo hapa, mmejaliwa na Mwenyezi Mungu. Sijui sana siri ya hapa ni nini, kwamba standard gauge inapita hapa hapa, bandari kavu hapa hapa. Sasa Mungu awape nini? Ng'ombe watakuja kutoka Mwanza, wako kwenye standard gauge, watashushwa hapa wakiwa na afya njema kabisa. Hacha ng'ombe wanachukuliwa kule sasa hivi, mateso makubwa sana. Ng'ombe wanabebwa kule kutoka Mwanza, wanapigwa jua siku 3-4, wanateseka barabarani, Lakini leo hii watapulizwa mpaka AC wakati wanaletwa hapa kuja kuchinjwa. Kwa hiyo maisha bora haya yanaenda mpaka kwenye mifugo, wanakuja hapa mpaka wanachinjwa wakiwa kwenye amani.
Honorable Minister, TanChoice really means business. And after this project taking over in 6 months, we are seriously considering having 2 more projects of the same size in Tanzania. 2 more projects of the same size we are seriously considering. In fact, one of them was planned to be done in Ethiopia, but we are planning to bring it to Tanzania. Honorable Minister, on behalf of TanChoice Board of Directors, I thank you and everybody here present for finding time amidst your busy schedule to join us in gracing this auspicious occasion. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa Level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.